Naamini kwamba kupitia uchambuzi huu hapa utakwenda kuelewa kabisa kwamba Sandra anatumia akili kubwa kuhakikisha kwamba Suzy anaingia kwenye mikono ya sheria. E bwana, kitu ambacho amekifanya na stahili pongezi, kwa sababu hatua pia ambayo ameifanya mama yake mdogo na Suzy ilikuwa ni bora kuweza kumfuata Sandra na kumweleza kile kilichoendelea kuhusiana na mwili ambao ameuona ukiwa umefukiwa kwenye ardhi ambayo inapatikana kwenye nyumba ya mama yake na Suzy pamoja na Suzy. Nafikiri kwamba maamuzi ambayo ameyafanya ni bora zaidi, kwa sababu angekurupuka moja kwa moja kwenda kituoni cha polisi kuripoti hiki kitu, tayari kesi ingemwangukia yeye. Na kitu ambacho amekifanya Sandra kumshauri kwamba asipeleke hizi taarifa mahala popote pale, aweke siri hiki kitu, kwa sababu akifanya hivyo tayari kesi itamwangukia yeye, kutokana na kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kuliona tukio hilo hapo ambalo limeweza kutokea. Lakini pamoja na yote, kitu ambacho kimewashtusha wengi ni kwamba eti Suzy bwana ana tatizo la akili. Hivi ni kweli kweli kwamba Suzy ana tatizo la akili, wakati tunaona kabisa anavyopambania mapenzi yake kwa John?
Mapenzi
Kama ana tatizo la akili, basi hilo tatizo la akili litakuwa linahusiana na mapenzi. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu pia usisahau kabisa kutoa pongezi za dhati kwa Sandra kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya, lakini pia bila kumsahau mama yake mdogo na Suzy kutokana na ujasiri ambao ameuonyesha. Ni mtu ambaye ametumia akili kubwa kuweza kumfuata Sandra na kumweleza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa sijui kama anatambua kwamba Sandra na Suzy ni watu ambao hawaelewani kabisa, na kitu ambacho amekifanya ni kama kinakwenda kumsaidia zaidi Sandra kuweza kumkamatisha Suzy kwenye mikono ya sheria. Naam, kinachoendelea kwa sasa na kinachokwenda kufuata kwa sasa ni kutafuta ushahidi ambao utampeleka Suzy moja kwa moja kwenye mikono ya sheria. Hicho ndo kitu ambacho kinakwenda kutokea episodi inayofuata. Lakini kuna jambo lingine muhimu zaidi ambalo ni vema kama utalifahamu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwa nini Mr. King anahitaji kukutana faragha na Suzy? Ni kipi ambacho anataka kumwambia? Na tukumbuke tu kwamba yuko na backup, yani ana maaskari ambao wako nyuma yake kwa ajili ya kutafuta muuaji aliyehusika na kifo cha Tina. So nafikiri kwamba moja kwa moja tukio hili hapa ama sinia hapa ambayo inamuonyesha mtaalamu Mr. King akimpigia simu Suzy, tayari ishaonekana kabisa kwamba Mr. King amegundua kwamba huenda Suzy anahusika na kifo kilichoweza kutokea kwa Tina. So nafikiri kwamba wakati ambao
King atakuwa akiwasiliana ama akifanya mazungumzo ya hapa na pale na Suzy, utakuwa ndo muda ambao atautumia kuweza kumpeleleza kwa maneno, yani atampressurize Suzy, hatimaye Suzy ajikute anaropoka kuhusiana na kile alichomfanyia Tina. Nafikiri kwamba hiyo ndio itakuwa ni plani yake kubwa sana kwa Suzy, kwa sababu anataka kumtafuta muuaji wa kweli ili aweze kujisafisha kama alivyoweza kuahidiwa na mafande ya kwamba kama itatokea kwamba wamemkosa muuaji, lazima yeye aweze kubeba msalaba wa huyo muuaji. Unafikiri ni mpumbafu? No, lazima atakuwa anamtafuta kwa sasa. Ndio maana akampigia simu Suzy, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaona kabisa haviendi sawa na ameshahisi kabisa kwamba yeye ni muuaji. Naam, ni kipi ambacho kinakwenda kutokea kwa sasa baada ya Sandra kumwambia mama yake mdogo na Suzy ya calm down, then atulie na asiripoti hizi taarifa mahala popote pale, kwa sababu akiripoti itakwenda kumnasa yeye. Lakini pia asimueleze Suzy kuhusiana na kugundua kwamba kuna mwili ambao ameuona baada ya kufukua ile sehemu ambayo Suzy alikuwa kipingamizi kikubwa sana cha kuweza kumzuia asifukue. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya mama mdogo, amesema kwamba Suzy ana tatizo la akili. Hiki ni kitu ambacho sisi tulikuwa tukifahamu kabisa kwamba Suzy ana tatizo la akili. Nafikiri kwamba hawatakiwi kuiweka hivyo, labda wangesema kwamba Suzy kisaikolojia hayuko sawa, sio waseme kwamba ana tatizo la akili wakati sisi tunaona kabisa ana utimamu wa akili. Nafikiri kwamba pia hiki kitu kinaweza kikamfanya Sandra amfanyie kitu ambacho kinaitwa favor, yani amhurumie Suzy kutokana na kwamba ataamini huenda anafanya yote haya kutokana na utimamu wa akili mdogo alionao. So nafikiri kwamba asipotumia akili kubwa anaweza akaamini maneno ya mama yake mdogo ya kwamba Suzy ni mtu ambaye akili yake haiko sawa, yani amechanganyikiwa. So anaweza akamhurumia hata hii kesi ikafutwa mbali, yani kifupi ni kwamba ikazimwa ili kuweza kumsaidia Suzy kwa kuamini kwamba ni kweli ana tatizo la akili. Sasa nafikiri kwamba hiki kitu kisitokee kabisa, yani niombe kabisa kisitokee, kwa sababu kikitokea atakuwa anajimaliza yeye mwenyewe, kwa sababu siku zote wanasema adui anaweza akaja kwa sura tofauti tofauti, hata siku moja usije ukamchekea. Nafikiri kwamba pia ni wakati mzuri kabisa kuzungumzia kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Mr.
Wanamwita Zumba pamoja na Naomi. E bwana, bibie Naomi amenifundisha kitu na nafikiri wengi mmejifunza wanaume ya kwamba unaweza ukaishi na mke wako mzuri kabisa, unamwamini ukifikiri kwamba anakupenda kwa dhati, lakini bila kujua nyuma ya pazia kuna mambo ambayo anayafanya. Unajua siku zote wanasema kwamba wanawake tunatakiwa tuishi nao kwa akili, na hata siku moja usije ukamkabidhi mke wako ama mpenzi wako password ya moyo wako, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kutumia pini uliompatia kufungua huo moyo wako na kufanya kitu chochote ambacho anahitaji yeye. So nafikiri kwamba Mr. Tano alifanya kosa kubwa sana kumwamini Naomi, mwanamke ambaye alikutana naye ba, hawa sio watu wa kuamini kabisa. Sasa kuna namna ambavyo nafikiri unatakiwa kujua kwamba Naomi alikuwa after money, yani hajawahi kumpenda Mr. Tano, ni vile tu alikuwa anataka maisha mazuri, yani hapendezwi na maisha ambayo alikuwa akiishi na Mr. Zumba. So unaweza ukaona kabisa episode chache zilizopita nyuma alikuwa akinyenyekea kana kwamba ni mtu ambaye amebadilika, anataka kuishi kabisa na Mr. Tano, kwamba anampenda, na ndo wote tulikuwa tunafikiria hivyo, lakini leo ndo siku ambayo nimegundua kupitia episode hapa ya kwamba binti hata ampendi Mr. Tano, yuko after money, yani anataka kupata kitu chochote kutoka kwa Mr. Tano, hataki kuishi maisha magumu, kwa sababu jinsi ambavyo anaishi na Mr. Zumba kwa sasa, anavyopelekeshwa na Mr. Zumba kwa sasa, nilishasema ilitakiwa amwambie Mr. Tano kuhusiana na kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine kabla ya kukutana na yeye. Nafikiri kwamba kama angefanya hivyo, ningeamini kabisa kwamba basi binti Naomi amekubali na kuridhia kabisa kuishi na Mr. Tano kwa moyo wake wote, lakini kutokana na hivi vitendo ambavyo vinaendelea kwa sasa, kumruhusu Mr. Zumba kumblackmail kupitia machafu yote wanayoyafanya. Kiufupi tusiende mbali, tuseme tu kwamba Naomi alikuwa after money, wala sio kwa ajili ya love interest, yani aliweza kumpenda Mr. Tano. No, hakuna kitu kama hicho hapo, kwa sababu kama angekuwa anampenda asingekubali kutembea na mwanaume mwingine eti kisa tu anamtishia kumwambia siri Mr. Tano. No, hakuna kitu kama hicho hapo.